Leo kumekuwa na fajwa kubwa katika majumba yetu, ili nipate umakinifu wa kufanya yangu, ili nipate utulivu wa kufanya mashughuli yangu, naweka mtoto katika screen. Unamweka mtoto unamwashia. Na wanasema maulama wa ilmu nafsi, mtoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 ukimzoesha screen unaua ubongo wake. Mwaka mmoja mpaka miaka 5. Na hakuna kipindi ambacho kwamba tuweka watoto wetu katika maskrini kama katika kipindi hicho. Kwa nini? Wataka utulivu wa kutumia WhatsApp, wataka utulivu wa kutumia simu. Unaua bongo la mtoto kama yule. Kisha leo tunakuja tunajiuliza, mbona watoto wetu wamekuwa maduku? Mbona watoto wetu wamekuwa mazuzu? Mbona watoto wetu akili zao haziko kama za watoto wa kitambo? Hujajua sababu mpaka leo. Adui amejua namna gani atatumaliza, namna gani atatushughulisha. Leo jiulize ndugu yangu, wale watoto wako uliokuwa nao nyumbani, nani anawafeed? Nani anakuza akili zao? Nani anawapatia mizani ya mazuri na mabaya? Wanaleleka vipi? Leo tumekuwa tunalea majambazi kwa sababu ya game wanazozicheza na katuni wanazoziangalia. Haya ni masala muhimu ambayo kwamba tutakana tujiulize, nani ambaye kwamba anawapa thakafa watoto kama wale? Ikiwa nyumba yako haina thakafa, haina culture ambayo kwamba ni ya Kiislamu, basi nyumba yako hiyo itakuwa haina maana. Leo iwe wewe hujali nani ameingia, nani ametoka, nani ameleta mawazo yake na fikra zake, nani hakuleta. Yani yoyote aweza kuja kwako na akaleta chochote kile na akawafundisha watoto wake chochote anachokitaka. Nyumba yako hiyo iko katika hatari. Kwa hivyo nyumba kama ile lazima iwe na thakafa, lazima iwe na tarbia, lazima iwe na akhlaqi ambazo kwamba ni za Kimtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.